Endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Karibu ni kujuze baadhi ya milipuko ya magonjwa iliyoua watu wengi zaidi duniani. Tauni ya kifo cheusi bubonic plague iliyotokea mwaka 1347 mpaka mwaka 1351. Watu milioni 75 hadi 200 wamekadiriwa kufa. Ndani ya miaka minne uliua takribani theluthi ya wakazi wa Ulaya. Mafua makali ya Hispania yaliyotokea mwaka 1918 yaliyotokana na virusi aina ya influenza H1N1 na vilisababisha nimonia kali, mapafu kujaa maji na tishu za mapafu kuharibika. Ugonjwa uliambukiza watu milioni 500 na vifo takriban milioni 50 hadi 100 vilikadiriwa kutokea. Mlipuko wa tauni ya Justinian the Plague of Justinian ulianzia Roma na kusambaa. Idadi ya vifo inakadiriwa kufikia milioni 25 hadi 50. Ugonjwa huo ulisababishwa na bakteria aina ya Yersinia pestis. Ulifikia kiwango cha kuua watu 5,000 kwa siku. Mlipuko wa tauni ya Antonine iliikumba Roma na Ulaya. Kwa wastani uliua watu milioni 5. Katika kilele cha mlipuko huu inakadiriwa uliua watu 2,000 kila siku. Hayo ni baadhi ya magonjwa ambayo yaliua watu wengi duniani miaka kadhaa iliyopita. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.